Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zote zinazohusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchakato huu kutenda haki wakati wote. Kule mwanzo nilisema dira yetu inasimamia misingi ya haki, lakini amani, utulivu na ustawi. Na nikasema kwa neno amani, utulivu na ustawi wa watu, viongozi wa dini mmebeba dhima hiyo. Lakini kwa upande wa haki, serikali na muamala wa sheria umebeba dhima hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe haki inapatikana katika nguvu zote au katika ngazi zote, kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndiyo maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki. Baada ya kusema hayo, nililisikia ombi la kakaangu Sheikh Chaurembo la kuwa na chuo pamoja na mambo mengine madogo madogo aliniambia ndani kule, lakini hapa nataka niseme hili la chuo kwamba sisi Waislamu tulipewa chuo kimoja, chuo cha Morogoro kile serikali ilitoa ikawapa Waislamu chuo kimoja, lakini mwenendo wake bado haujasimama sawa sawa, na ni baada ya miaka mingi. Sasa leo tunadai chuo cha pili. Ombi nimelipokea, lakini tutafakari kwanza, chuo kile tulichopewa kinakwendaje, tusije tukaanzisha cha pili ikawa tunaongeza dhima badala ya kupata maendeleo tukaenda mbele zaidi. Lakini mimi niko pamoja nanyi, kama kuna haja ya kuwa na chuo basi tukae tufikirie chuo cha aina gani, alafu tuone uwezekano wa kuanzisha hicho chuo. Lakini pia tuhakikishe kile kilichotolewa na serikali nacho kimesimama na kinakwenda vyema. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, nirejee tena shukrani zangu kwenu kwa kuandaa tukio hili muhimu. Na niwaombe viongozi wa dini muendelee kuwa mfano wa umoja na ushirikiano kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote. Msichoke kuhimiza amani, umoja na mshikamano. Na hapa niseme niliomba ombi la ulezi, lakini kama mama nalea watoto wengi. Sasa nikisema nakubali kuwa mlezi wa UMATA, wengine wanasema tulikuomba ulitukatalia ukasema unalea watoto wengi. Kwa hiyo niseme nitakuwa mlezi wa jumuiya zote za nchi hii pamoja na UMATA. Kwa hiyo